La kwanza nina swala zima la elimu. Upande wa elimu, ndugu zangu, nashukuru mwasilishaji hapa amewasilisha, Mheshimiwa diwani anahusika na hili, lakini kuna changamoto kwenye chakula shuleni. Kuna changamoto kwenye chakula shuleni. Nilikuwa na kikao leo asubuhi na wadau mbalimbali wa kata ya Kilindoni, lakini nilistushwa sana na taarifa ambayo ameitoa pale afisa elimu kwenye kata ya Kilindoni, kijiji cha Dongo, shule ya msingi Dongo, bado wanafunzi hawajaanza kula shuleni. Hakuna hata mwanafunzi mmoja anayekula shuleni tangu shule imefunguliwa. Kwa hii tukajipange watoto wale shuleni. Lakini vile vile kwenye elimu hapo kuna changamoto ya uripoti wa wanafunzi. Hapa katikati nilifanya kaambushi fulani cha kutetemesha kidogo, makelele yakawa mengi pale, mbona nimewafinya tu kidogo bado, yaani pale tumefinyana tu kidogo. Kwa wakati nawafinya wale watoto waende shuleni, wanasiasa kidogo tulieni ili mambo yaende. Mkisema muingilie kati kwamba kwa nini watoto wazazi wamewachukua wanafunzi, nani DC kakamata wazazi, OCD kwa nini kakamata wazazi, hatutafika. Lakini kuna wazazi wanawalaumu wanasiasa, kuna wazazi wanawalaumu madiwani, kwa nini hujaja pale kunitoa? Kwa nini mimi nikamatwa? Wewe mzazi, wewe mzaa mwenyewe mtoto huyu, jukumu lako la kwenda kumsomesha mtoto, jukumu lako la kumnunulia vifaa mtoto, unamlaumu mwanasiasa. Kwa hiyo hii zoezi litaendelea, ila uripoti wa wanafunzi kwa shule za msingi darasa la kwanza tupo asilimia 95 plus. Awali bado tupo chini, tupo asilimia 51. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kupambana watoto wapate kwenda shule, hasa wale wa awali, bado takwimu zao sio nzuri. Lakini pia kuna watoto ambao kuna ule mdondoko, watoto wanaacha shule, watoto wa kidato cha pili, kidato cha tatu na cha nne wanaacha shule mapema. Kama sasa hivi wanajua kwamba serikali inaangalia kidato cha kwanza, darasa la kwanza na awali, wale wanaingia kidato cha pili na cha tatu unawakuta huko wanavua. Sasa kuna hii ambush inaendelea, tunaanza nayo Jumatatu kwa watoto wote wa kidato cha pili, cha tatu na cha nne wasioripoti shuleni, tutaendelea kudili na wahusika.